FA leo alikuwa maeneo ya Catalunya pale Kiembe Samaki kwenye barbershop akiuza FYN BY Falsafa. Hebu tuingie ndani tucheki. Yeah, hawa ni washikaji ambao walihudhuria, walikuwepo hapa, selfies zilihusika, picha za hapa na pale, unamuona FA kwa mbali, umeshanielewa mwanangu eh. AY na washikaji wakiwa wanachukua selfie kimtindo. Umeona huyu ni mchizi ambaye anaitwa Carlos au White Masai ambaye ulimuona pia kwenye wimbo Farid Kubanda ile fresh, chizi ambaye anapenda sana kujoin na wana sehemu mbalimbali, na alikuwepo kwa ajili ya kusupport hiki ambacho anakifanya FA. Unamuona AY mzee, kitu cha selfie nini, alikuwepo 2.2 Pwizi DJ Nyoso pia unamuona na wana wengine ambao kutoka nyumbani Zanzibar tulikuwepo kwenye hii Catalunya Barbershop and Car Wash pale maeneo ya Kiembe Samaki. So kubwa ambalo lilikuwa limewakusanya watu hapa ilikuwa ni kuja FA kuja kukutana na wadau wake na kuwauzia FYN BY Falsafa. Unaweza kuona jinsi anavyopaki vitu, umeona na mdau anachukua paketi yake wakati tayari FA yuko kwenye counter pale sehemu husika kabisa, hagi nini na washikaji ambao labda kitambo hawajaonana lakini leo wamekutana hapa. Na FA mwenyewe ana kauli anasema amekuwa machinga au digital machinga. That's huyu ni mchizi ambaye anamuingiza kwenye ile Tanga Fighter. Why anaingia kwenye Tanga Fighter? Sio kwa sababu tu anatoka Tanga, ni kwa sababu harakati zake za kujikuza kiuchumi zina inspire vijana wengine kitu gani ambacho anatakiwa kufanya. So hii ndio eneo husika na hii ndio counter ambayo ilikuwa inauza hivyo vitu. Na ukinunua of course selfie inachukua nafasi na FA, umeona mchizi anahesabia noti kwa ajili ya kuchukua packet zake, umeona na anasubiri mapicha nini kama kumbukumbu fulani. Ilikuwa ni show love ya matata ile mbaya katika huu uwanja. Check watu wakiwa wanachukua bidhaa zao sasa.
Binamu show me some love. Binamu ndo jina la mchezo, nyama choma na sio kila kitu nijuacho. Nipo kitambo na nayona twayo mambo. Binamu show me some love. Binamu ndo jina la mchezo, twayo mambo. Binamu show me some love. Binamu ndo jina la mchezo.
So upande mwingine kula wakati huko watu wanachukua bidhaa, selfie nini, picha za pamoja na washikaji zinakuwa zinachukua nafasi kama ambavyo unaona kamera huku kwa watu wengine ambao walikuwa wanasubiria ili zoezi zinaendelea. Lakini na huku ambako watu zoezi zinaendelea kuchukua FYN BY Falsafa, moja ya kitu ambacho kina harufu matata ile mbaya zilikuwa zinaendelea. FA wakati tuko kwenye interview alisema umemwona wapi Mtanga ambaye hanukii? Kwa hiyo ni kama hobby kwake na watu wote wa pwani kupenda vitu ambavyo vinanukia. Hii ni Mwenenu Media, unaweza ukasubscribe mzee, ukagonga hapo karama cha kengele. Kulikuwa kuna time Mankuri CEO Mwenenu Media, Mwenenu bin Nasibi yuko pembeni, pembeni yuko 2.2 Pwizi, mtangazaji kutoka Zenji FM Radio of course, na Mwenenu ambaye ni mtangazaji pia wa Zenji FM na CEO wa Mwenenu Media. So salute kwako kwa kutufuatilia, endelea kusubscribe ili upate more details. Lakini Zanzibar siku ya jana shughuli ilikuwa hivi mida ya saa moja moja. Wow!